Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia na kunifuatilia. Leo Mungu amenipa neema tujifunze. Tuna topiki inasema ndoto 9 hofu yako Mungu ameiondoa ndani yako ila haujajua. Hofu yako Mungu ameiondoa ndani yako ila haujajua. Kuna wakati kwenye maisha yako unaona ni kama sio jasiri kwenye ulimwengu wa mwili, lakini rohoni Mungu ameshakupa neema ya kushinda ila wewe haujajua. Nataka tusome kwenye kitabu cha Timothy wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Lakini pia nataka tusome hichi kitabu cha Yohana wa kwanza sura hii ya pili mstari wa 18. Maandiko ameweka amini sura ya 4, tuseme Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Maandiko anasema, na katika pendo hamna hofu. Pendo ni Mungu, kumbuka. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na wenye hofu hawakukamilishwa katika pendo. Na kama tunavyoona Yohana 4:16, maandiko anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Na kama tunavyoona 4 mstari huu wa 8, maandiko pia ameweka wazi kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Lakini tunapoona haya maandiko yote yanajaribu kutueleza, kutuonesha na kutufahamisha kwamba Mungu aliye ndani yetu ni mkuu. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:4, maandiko anasema, nanyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Lakini ukisoma Wafilipi 4:13, maandiko anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 8:37, maandiko anasema, na katika mambo yote nimeshinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayenipenda. Lakini ukisoma Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 16, maandiko anasema, aliye pamoja nasi au walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kwa hiyo ukiona ndoto hizi usipuuze. Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni na Bwana Yesu Kristo wanakwambia wewe ni jasiri na utashinda. Unachotakiwa ni kuacha kuogopa. Kumbuka haya mambo alimwambia Mungu aliye hai, alimwambia Joshua, anamwambia Joshua usiogope. Kwa nini unaogopa na wakati mimi niko pamoja nawe? Kama nilivyokuwa na Musa, na mimi nitakuwa pamoja nawe. Uwe jasiri tu na moyo wa ushujaa, upate kutenda sawasawa na kila nitakachokisema, ndipo utakapofanikiwa sana. Kusoma Yohana Joshua 1:9 anakuambia, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Lakini pia ukisoma Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6, anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana Mungu atakuwa ni gongo lako na fimbo yako. Lakini ukisoma Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mungu mwenyewe anakuambia ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, na ujapopita katika moto hautoungua. Kumbuka wana wa Israeli jinsi walivyosaidika. Gundua na chunguza jinsi Yusufu Mungu alivyomsaidia. Gundua na chunguza Daudi jinsi alivyokuwa anawaua dubu na simba. Lakini pia gundua na chunguza jinsi Daniel alivyoshinda kanwa za simba zisimwangamize kwa kumtegemea Mungu. Gundua na chunguza jinsi Shadrach, Meshach na Abednego walivyorushwa kwenye tanuru la moto, lakini wakamshinda Nebukadreza, wakamshinda Mungu wa Nebukadreza kwa Mungu mtakatifu. Ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, rohoni unaona wewe ni jasiri, basi jua mwilini ni jasiri ila hujajua. Kwa hiyo kama rohoni ukiwa mkuu, ukiwa umebarikiwa, ukiwa ni jasiri, usiogope mambo yanayoendelea mwilini, maana ya mwilini hayana nguvu kama ya rohoni. Maana yote yaliyo mwilini yametokana na rohoni, lakini mambo pia yanayoonekana yametokana na yasiyoonekana. Ndio maana hata ukitaja kiti kwanza kinajengeka picha ndani ya akili yako. Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe ilianza picha ndani yako, hadi kikaja kutokea kile kitu. Ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na ndani ya neno ndipo kuna uzima, na hakuna kilichofanyika kisichotokana na neno. Soma Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini ndoto ya pili, unaona rohoni unamshinda mnyama mkubwa na unamuua, au unamshinda anakuogopa anakukimbia. Tatu ni rohoni unaona unamshinda adui mwenye nguvu kukushinda wewe. Lakini ndoto ya nne unaona rohoni unaona unapaa juu ya wanyama au ya binadamu hatari wanaotaka kukuangamiza. Lakini tano, unaona rohoni unaona pia unapaa na unapita juu ya bahari au unapita juu ya miti au unaruka milima au unaruka mambo hatari kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tano ni ndoto unaona unawaongoza watu wanaokuzidi uwezo na umri au watu wakorofi, lakini unawatawala kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua Mungu ameweka neema na ujasiri na uweza kupita kawaida. Lakini sita, unaona rohoni unajiona ni askari kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua Mungu amekupa mamlaka, maana maandiko yanasema sisi ni majeshi ya Mungu. Ukifuatilia Yesu kipindi anawatoa wana wa Israeli huko Misri, yani Mungu aliye hai Yehova. Lakini sita, rohoni unajiona askari, nimeshasema. Saba, rohoni unawafunga wapinzani wako magori na unashangaa unawafunga au unapata tuzo kwenye mpira. Basi jua wewe ni jasiri na ni mshindi kwenye vita na mapambano yoyote. Nane ni rohoni unaona unapanda ngazi, daraja au mlima mpaka kileleni na kuwashinda wengine, au unashangaa upo kileleni. Lakini tisa ni rohoni unaona unakimbia na unawapita wengine wote. Ina maana wewe ni mshindi. Na bonasi, unaona unatembea kwenye mvua, unaona unakula matunda yaliyoiva, unaona unachukua vitu vya thamani, unavua samaki wazuri. Ina maana hapo Mungu anakuonesha utapokea baraka, utashinda. Wewe ni jasiri na wewe ni mshindi. Usiogope unapoona hayo kwenye ulimwengu wa roho. Mwilini unaweza kushinda. Cha msingi, zidi kutembea katika utakatifu, jifunze kumpenda Mungu, soma neno sana, omba sana, funga sana, tembea katika utakatifu, wasaidie wahitaji na jitahidi kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Ukizingatia haya ninayokufundisha, na kupa uhakika utaanza kuona wema wa Mungu ukikuzunguka na utaanza kushinda na zaidi ya kushinda. Kumbuka hapa duniani tunaishi mwilini, lakini maisha yetu yako rohoni. Kwa hiyo ukiwa dhaifu rohoni, maisha yako yataharibika. Lakini unapotafuta maarifa ya kimungu ukawa jasiri, na kupa uhakika utashinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.